Ladies and gentlemen, men and women, and also kids, welcome to Fagilia TV, and this is Bonga na Msanii. Ati umesikia nini?
Nyonga na msanii.
Si kunyonga na msanii. To my able viewers out there, si kunyonga na msanii, it's Bonga na Msanii. And today, I have a handsome, I have a comedian, I have everything that you call him, eh?
Hey.
Acha tu jitambulishe because mimi siwezi kupatia kitu chochote, nikupatie chakula, nikuumishe, nisaidie kwa hii kazi.
Oh my gosh.
How are you?
I'm very fine.
Huyu ni nani hapa? Tuambie.
This is Commander Kimaiyo.
Mbona umeacha profesa?
Professor Commander Kimaiyo. You know, mtu ana bibi yake kwanza.
Mbona wanakuita Professor Kimaiyo? Why?
Professor is because I'm very wise.
You're very wise.
I'm very wise.
Ai, kwani wewe high school ulipata nini?
High school, tuseme siku, okay, stories za high school sikupita sana. Juu hata mzazi alileta shida sana. But sikukosa A minor.
Hukukosa.
A minor.
Alikuwa anapiga kelele ukiwa na A minor.
Yeah, kwa sababu I used to hit A's.
Kwani wetu walikuwa wapi?
But unajua kama kuna wengine walipata hata C plus na wakapigiwa makofi C minor, na depend na uwezo, lakini unajua kwa genius this is not something,
Yeah. Wewe ndio ulipigiwa kelele. It is not something what?
it is not something that is not usual, you see.
Nice. So you've heard it all from him. This is Professor Commander Kimaiyo, and today, lazima tujue anafanyanga nini. So acha tuende kwake kwanza tuambie anafanyanga nini. Ye ni nani kwa hii Kenya, si ndio? Kanairo maybe, si ndio? So wewe ni nani kwa Kanairo hii? Who are you?
Commander Kimaiyo is a guy, he's a, kwanza kuna mahali unawacha. He's an American height, as you can see.
Tall, dark and handsome.
Tall, dark and handsome.
Okay.
And I'm a comedian.
Hiyo najua juu nimecheka all the way na hata tujaka.
I'm a musician.
Nice, so wewe unaimbanga pa nyimbo.
And not only a local musician, international musician.
Wonderful, wonderful. What's your definition of international?
Oh my God.
Unajua international.
International musician.
Umeenda wapi? Umeenda wapi?
Okay, sijaanza kuenda lakini I will be going, but naendaga kwa dream.
So you're a potential. Oh, so.
Unajua unakaanga unaota tu na unajiona ukiwa mahali, but mi huperform ya watu wako mbali sana, hata kama nina voice note ya hii WhatsApp.
Nice. So, but unawaperformia.
But haja ni kuperform.
You've had it, and I have a comedian right here in the show. So hope you're joining us right now. Usiache nyuma tukiendelea na hii show, si ndio?
Kabisa.
So, Kimaiyo, nilikuwa na juzi kwa TV.
Yes.
Waambie ni station gani na ulikuwa unafanya nini huko? Juu mimi nataka kujua mbona nimesimama na celeb, mbona nimesimama na celeb? Tell me.
Okay, I've been doing comedy or at KBC TV.
Nice.
Yeah, I started there before joining those other vernacular stations.
Na uliingia KBC ukiwa like ni kitambo gani? Tuongelea kuhusu kitambo gani?
It is ni kama okay, tuseme 2016 after nimemaliza form 4.
So ulimaliza form 4 then ukaingia KBC.
Kama nimebahatika nikashikwa mkono na kina Fred Omondi, watu kama kina Mtumishi na Mchungaji.
Nice. Ai, hao ni walikuwa Churchill.
Yeah, kina Sami Kioko, those are my workmates.
Nice. So, oh God, name them, name them.
Kuna Nazra, kuna Mwalimu Tom Daktari, kuna kina Cartoon, kina Niki tulikuwa tuna saizi anaitwa Katero.
Eish, I have a celebrity.
Na kuna Sailors wote hao wote.
Akina Miracle Baby.
Miracle Baby sasa hao ndio Sailors gang.
Ai, ebu take your caption, post your picture. Because this is really a celebrity, si ndio? So, Kimaiyo, you've said that you're a musician.
Yeah.
Ni songs gani we huimba? Like, which songs do you unasimba songs gani?
As a musician, you don't focus on a one at a one point.
Musician.
You know me, I can do like okay, all music, every music, hip hop.
You can do everything. Ha!
By the way, sijui kama mshaijua mimi ndo nilifanyaga ile wimbo famous, kila mtu anaijua, hata wewe mtazamaji wa Fagilia TV unajua hii wimbo.
Gani hiyo? Waambie wasikie.
Mimi ndo niliimba ile wimbo ya E Mungu nguvu yetu, nikanyang'anywa na serikali na siku complain na sijaipeleka kesi jikoni.
Ni gani? Wewe uliibiwa. So ni wewe ulimetuimbia hiyo ilikuwa inaitwaje?
Ili national anthem, E Mungu.
National Anthem. So
Sasa wakakuja wakatoa na version ya kizungu, unajua sasa wakaona ni hata sikupewa hata shilingi moja.
haukulipwa. Wewe Kenya wewe.
Lakini after there nikafanya hip hop.
Nice.
Kuna hip hop nilikuwa nimeandika inaitwa Shisha.
Hip hop ni hizi zenye watu huu sijui wana yo Okay.
After yeah, hizo wanarusha mikono yo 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 yo. Na sijui mbona hawa watu wa hip hop lazima wakidance washike hapa yo yo yo, sijaijua.
Hata mimi.
Sijaijua na sijui inakuanga namna gani.
Okay. So bado hujatuambia like okay, I've heard about your latest song. Inaitwaje? What was the inspiration behind that song? Maybe uliangalia tu kasichana, hebu tell me, ulitoa wapi hiyo inspiration ya kuunda hii wimbo?
Aha, wimbo
But kuna pia ya njoo hii ya pombe, I mean, eh? Utaambia inspiration, yeah.
kuna before tukuja kwa vernacular, kuna song mimi ni professor.
Okay.
I'm very wise. So kwetu kitambo, mi ni idea venye mi nina get idea naandika music.
Nice.
Kwetu kitambo tukiishi huko ushago, tulikuwa tunafurahia wakati wageni wa Nairobi wamekuja.
Aha. Wageni wa Nairobi na maji.
Kwanza watoto wa auntie, eh?
Eh.
So kuna wakati tu nilikaa hivi nikamiss wakuje, lakini nikaona lazima kuwe na sababu ndio wakam.
Okay.
So nikaanza kufikiria kama professor, what can happen ndio hao makuzo wangu wakuja wa Nairobi tu tujivinjari. Nikaona sasa hapa pengine tu mtu wa familia tu mmoja anyorie tu ndio akuje, yani akufe. Sasa nikaanza kuweka kwa mind, nikaanza kujisemesha hivi tukiwa hapo kwa kitchen na watoto wao wengine wetu, hado show amado amashamo
Okay. Eh. How?
hado shosho amado kia macharia moke hado show hado show hado show amado amashamo, na nikaona hiyo sinaweza toa wimbo.
And now you're a very nice comedian. Eh.
Alafu nikaanza kusema saa hado show amado amashamo, unasikia sasa ina sound kama
So, ukaanzia hapo. Eh. Inasema tu I wish hebu tu translate kwa wale wenye wetu hawa.
Okay, ilikuwa inamaanisha si better shosho tu
Eh. Eh. Up.
apige kichaka.
Ili wageni wa Nairobi wakuja.
Yeah, hado show amado amashamo.
Acha ona kitaka. You have heard it all from Kimaiyo na acha tuendelee.
Very funny. Again tukapatana na nikaanza kusikiza mariddim, so nikaanza kuona na nikiweza fanya rhythm ya vernacular lakini nisitoe kwa vernacular.
Okay. Okay. Nice.
Nikasema nitunge wimbo inaitwa Dreamliner.
Okay.
Dreamliner ni aina ya ndege, aina ya jet. So nilikuwa naimbia kwa kasichana, oya Dreamliner okay, oya Dreamliner okay, oya Dream, oya Dream okay ko Dubai toine rwimbo rwakwa rwa andũcio amado amacamo ndakuona ngal ngahorera mob love ngoro-inĩ.
Eh. Achukue Dreamliner akuje. Aha. Oh, oh God. I'm sure you can't be missing this. I'm a comedian, a musician, a fun guy to be with right here in studio. So please, you should follow up all these videos and you should subscribe if you have never subscribed. Go and comment, go and hit that subscribe button, share, and do all those things. Ndio? So, okay, Mayo, tell us about juzi juzi tulikuwa tumekuja launching.
Yeah.
And you had invited a lot of musicians. Na tena utuambie tulikuwa tuna launch wimbo gani and who wenye watu wanawajua ni nani okay, ni nani walikuja our musicians?
A lot of guests. Okay, musician nilikujua na wama musician wengi sana, even I cannot able to mention them all.
Ehe. Aha.
Na ni show iliweza sana, I was sponsored well by various companies kwa hiyo launching yangu, na nikafurahia sana kuona kuanza kitu kama hiyo na inakuwa successful.
Okay. Eh. Nice. Big up one of them wenye walikuja. Wa big up.
Ah, let me start with the RX wa Jamii Bishori.
Oh yes.
Okay. Kuna Catpur Insurance, kuna On Time Gym and Sport Equipment, na kuna hii kampuni ingine inajiita aje, inajiita
Okay. Umesema ile ya Mwanza on time.
hiyo nimesema On Time Gym and Sport Equipment.
Okay.
Na kuna hii ingine ya inauzaka manyumba inaitwa Gold Coin.
Nice.
Gold Coin.
So they supported you na ni musician, hebu tunemie one of the maybe musicians walikuja.
Musician. Ah, tulikuwa na 90K, tulikuwa na Katempa, tulikuwa na Gathee wa Jerry, tulikuwa na Samidoh, tulikuwa na
90K. Uh-huh. Eish. Uh-huh. Ah, ongoja kwanza tusimamie hapo kwa Samidoh. Nasikianga tu wewe ni nephew ya Samidoh. Hey, Samidoh ni uncle yako.
yeah, Samidoh is my uncle, real uncle.
Eish. Samidoh huyu mwenye ameimba.
Tirĩ mũtwe mwega. Anga nĩma ndikoragwo mũtwe mwega.
Ay, uko sure?
Yeah.
Na that's why mnafanana juu kama yeye ana like hata naonanga mkifanana. Imagine pia niko na nephew wa Samidoh na we hujawahi watch. Why are you missing out?
Yeah, don't miss this.
Si ndio?
Fagilia TV.
Yeah.
Yeah. Show tumesema ni nyonga na bonga na msanii, bonga na msanii, si nyonga na msanii, bonga na msanii.
Ah. We, si nyonga na msanii.
That is very
Ni kubonga na msanii. Okay. Sasa hebu tuambie all about your journey.
My journey imekuwa tough sana, ngumu.
Yes.
Kitu ya kwanza ni wazazi. Kuona kitu yenye unafanya ni kama ni ukora.
So wazazi these days they don't support the talent.
Ningevaa, yeah, wazazi wa saizi hawasupport talent at all. Juu mimi ningevaa kakofia hivi nataka kuwa msanii ama nitembee kama msanii.
Venye mnatembeanga.
Kwanza unajua tulikuwa tunakaa na Guka. Guka ni mtu wa disappointment mingi.
Hebu tuambie one of the things amewahi kuambia juu hizo answers zilikuwa changamoto kwa wengi.
Goma dogothia nene. Alikuwa anachukia wasanii juu anasema ati ukiwa msanii lazima uvute bangi, lazima ukunywe pombe, raha mingi, but haikuangi hivyo. Usanii ni venye unaitake na venye na usanii tena niambia watu wengine usanii si kuvaa, usanii ni hapa. What you have.
Ni akili.
Yeah. Juu unaweza kuwa msanii na hauna content.
Yeah, content, eh?
Yeah, because content ndio ina sell.
Yes.
Yeah. That's why ulikuwa unaona mimi nafanya show na zinaenda. Okay, wakati nilikuwa nafanya comedy, nilianza kuimitate DJ Afro.
Hebu tuimitatie kidogo.
Na venye nilimitate DJ Afro, ikakuwa hiyo kitu iko perfect, imeenda ya hata Inooro TV.
Yes.
Nikampelekea mi personal mpaka akaniajiri kazi Gikuyu TV.
Eish.
That's where I've been working Gikuyu TV. Yeah, na nilimuimitate tu. Mi nilikuwa ninasema, for example, nilikuwa nacheza na DJ Afro in various way. Na tunachukua DJ Afro, tunamweka in person. Tunasema for example, tuseme haya, sasa we mtazamaji wa Fagilia TV. Haya, hii ni show ya Bonga na Msanii. Hebu sasa assume DJ Afro ni bishop. Ujue zile tabia konazo kwa movie anaweza leta kanisa.
Kabisa.
Unaweza sikia DJ Afro ameingia kanisa, amesalimia watu venye tu ana introduce movie. Nasikia alright. Bwana asifiwe kanisa. Shida hata sio hiyo. Shida sasa ni DJ Afro aanze kuombesha. Maombi ya DJ Afro, ujue maombi ya DJ Afro atachanganya mpaka mabunduki huko ndani. Utasikia DJ Afro amekuja tu kwa chacha amesema anataka tuombe. Sasa wewe utasema amen, una assume naomba.
Sawa.
Mungu Baba, tunakuja mbele zako staringina no matina maridadi zaidi.
Amen.
Na tungetaka ubariki Shosho Mukami.
Amen.
Manake siku ya Jumapili aligonga darama za kanisa zikalia exactly kama za haleluya.
Amen. Amen.
Sasa sikiza hapo.
Aya.
Na tunajua Mungu uko na nguvu zaidi.
Amen.
Hata shetani akuja na aina ya ma SRPG WC General Purpose Machine Gun za Sheme Koroboshta.
Amen.
Hata akuja na magaidi kama kina Lieutenant Nicola Patro Ventura Shinko.
Amen.
Wewe ni Mungu Jehova Jemedari. So I used to joke with DJ Afro, like namweka person, naweza mweka as even kama politician.
Okay.
Nasema for example DJ Afro kama ni politician.
Nice, okay.
Unajua DJ Afro ni mtu anaweza waahidi vitu, alafu mkikataa kumchagua arudi kuwatishia maisha.
Na kuwatusi pamoja.
Sasa DJ Afro ndiye huyo, mlimwahidi mtampea kura, mumekataa. Sasa mtu mwingine ndiye amepita. Unaweza sikia DJ Afro anazunguka na road show kwa kijiji.
Okay.
Na wale wamama wote nilikuwa nimesaidia na pesa za kujifungua, na kuja nikiteka watoto wenu nyara nikiwauzaga rorio ndo makosa. Kama kwa kijiji chenu nilikuwa nimeweka stima, na kuja na vimurio murio wakizing'oa style ingine no matina maridadi zaidi. Washalalala.
Eish! You can't be missing this. I have a comedian right here in stage. Na nyinyi pia mnaona. Like yeye ni DJ Afro, yeye ni comedian, yeye ni musician, yeye is anything that you want to call him.
Professor.
Professor, yeye ni commander. Waambie pia ulikuwa kwa polisi.
Yeah. Commander Kimaiyo is a big name from police. I think they know, but that we will not talk much.
Okay. We'll not talk much hapa.
Yeah.
So kaswali, swali sasa. Kuna wasichana wanakutakanga wewe sasa juu wewe ni celeb.
Hata si mmoja, hata si wawili.
Umejiweza. Ai!
Why should we lie?
Ai!
Hata nikiwa nimekonda hivi bado wananipigania.
Serious?
Yes. Because
Wasichana, they shoot their shots pia. So ladies out there, mnajifanyanga aje nyinyi? Yaani nyinyi mnajifanya hata mwezi shoot, mnatutusi kwa status, alafu kumbe.
Na mimi napenda kuwasemea sana. Unajua, for example, kwa relationship nilikuwa tuna differentiate between demo ushago na demo wa tao.
Nice.
Hawa ni watu wawili tofauti. Ukipatia demo ushago date akatae kukuja, na demo wa nimesema wa tao date na wa ushago wakatae kukuja, venye watakuexplainia chenye Kimefanya wasikuje, it's very different.
Watao. Very different. I know, different.
Yes. Kama demu wa tao, for example, saizi umpe date akatae kukuja, atakupigia simu vizuri, akwambie, "Baby, mambo, mi sikuweza kukam juu ya reason hii na hii." Akwambie mama alikuwa msick na mimi ndo najua kudrive gari nikampeleka hosi.
Exactly. Huyo sasa ni wa?
Huyo ni watao.
Okay.
Uliza demu wa ushago.
Okay.
We wajogo. Mbona haukukuja? Usikie excuse. Ate guy, hata nilikuwa nimepeleka maji kwa bafu, alafu
Alafu
ng'ombe ikakula sabuni. You see, those are different. So, mimi nawachukuaga na various perspective.
Okay. So unatakanga demu we okay, unaweza taka demu ushago ama huyu wa tao sasa?
Yeah. Ah, hapo kuna shida.
E, gani hiyo?
Wote wawili hakuna mtu mzuri sana.
Pia watao mwenye amekuexplainia vizuri.
Juu demu wa tao ni chanuka sana. Demu wa ushago pia yeye ako nyuma sana. Si unajua kama msanii ni kioo cha jamii.
Lazima pia ukuwe na msichana.
Ukuwe na kitu presentable, kitu imeweza, eh?
Ukiniangalia hivi nimeweza, Kimaiyo.
Si kuongea tu kweli, unajua mimi hakuna haja nidanganyane.
Ambia watu wasikie.
Hakuna haja nidanganyane. Haki ya nani? Guy. Isipokuwa ni kidogo tu umebakisha kidogo tu nikupea 101, lakini saizi uko 100, kwa hivyo umeweza.
Ah, imeshasemwa.
Yes. Ishasema. You see, kwanza unajua kwanza watu wako na hizi dimples.
Ishasemwa.
Oh my gosh.
Yeah. I know nakuanga nazo. Na mbona mtu kama Joshua si watu hajaniambia na tena kuanga na. Anyway, najua ni wivu. Si ndio?
Yes.
So acha ni big up hapo hivyo kwa station MC Josh, naona pia unatuangalia pale Facebook, pale YouTube. Continue watching us, usitoke hapo. Si ndio?
Oh my gosh.
Umeniingiza mako hiyo stuff ya DJ Afro.
Na hiyo DJ Afro ilifanya mpaka shule nikachapwa sana. Juu nilikuwa naenda kuandika insha napata naeka mambo ya DJ Afro.
Ku explain.
Ewe. Nilikuwa naandika mambo ya venye mli ni mli okay. Kama dondoo venye ilikuwa inaanza
Oh, ile yenye inazaa na alama za dukuduku.
ilikuwa na mdokezo, alafu unaendelesha.
Okay. Aha.
Ulikuwa unaandika insha unapata mpaka unasema cheki maneno. Yaani unaingiza majina ya DJ Afro. Washa lalala. Na saa hizo hujaweka kwa ubaya au unaweka ukifikiria ni unaweka ukifikiria ni nahau.
Umeweka tu. Aba.
Unafikiria, unaweka ukifikiria ni zile vitu tulikuwa tunazisoma.
Tanakali za sauti.
Tanakali za sauti. Na by the way umetaja tanakali za sauti. Kuna watu hawajui kutumia tanakali za sauti.
Mbona nyinyi hamjui kutumia?
Na kama hujui kutumia tanakali za sauti wachana nazo. Unasikia mtu anakuelezea tu story ni tamu. Unasikia mtu anakuambia, "Guy, tulienda kuogelea kwa swimu. Wa kwanza akaruka kwa maji kang. Wa pili na watatu kang kang kang."
Nyinyi tumieni tanakali za sauti vizuri.
Sasa zitumiwe mahali inafaa.
Kimaiyo.
Yes.
Commander, Professor Commander Kimaiyo.
Oh my gosh, kimadede.
We are having fun, eh?
We are having.
Difference yenye umepata from ukiwa shule mpaka sai. Nini yenye hiyo yenye umeencounter yenye unaweza sema nyewe hapa nilibadilika?
Nimebadilika juu shuleni nilikuwa nagonga getheri lunch. Ama unauliza kitu kama gani?
Siku hizi unakulanga nini?
Siku hizi saizi nimebadilika. Ma KDF chamo.
Ai! Yaani unakula makeidia.
Tu pizza,
To KFC.
Tu KFC bala.
Alafu ni mimi naona vibaya. Kai. Kwani umevaa nguo ya msichana?
Hii si ya msichana.
Huyu ni nani? Wewe niambieni huyu ni nani? Because mimi mtakuwa mnaniekelea ati mimi siwapatii content.
The best.
Huyu si ni wewe Commander Professor Commander K.
Mi hata nikivaa hii nilifikiria huyu ni Mokorino. Kai. Hata sikujua, by the way ni weird rap.
Wewe unajaibisha kwa show.
Sikukumbuka, unajua mimi nimefikiria ni Mokorino, na sasa venye nilikuwa na maharaka haraka.
Kimaiyo wewe unaniangusha.
Kumbe ni dem. Oh my gosh. I didn't know, and she looked very paraphernalia.
Wewe una date, juu wewe unataka wasichana wako kwa t-shirt. Kwani wewe mbona watu una respect? Are you dating Kimaiyo? Tunataka kujua hiyo story ili watu wana shoot their shot up wanaweza endelea.
Mimi kuongea ile tu kweli ya Mungu, mimi si date.
Ai.
Yeah, because of various reasons.
Why? Kimaiyo unaenda mpaka Inooro, KBC, Gikuyu na you're not dating.
Na sikatai. Na sikatai. Yeah, because of various reasons.
Why?
My own perspectives. Because when you are a professor, you must consider education first. So, I'm still running, running, running.
Ai.
Na mimi nilisemanga, nitaoa. Mtazamaji wa Fagilia TV, mimi nilisema, na si kwa ubaya, now this is my own Yes, mimi nitaoa wakati bibi atakuwa nafungwa na kamba mguu nampeleka msituni anakula nyasi.
Perspective. Yeah. Wewe utawaioa.
Sikupenda kwangu.
Wewe basi utawaioa.
But anyway, let me tell you, I will, time ikifika, unajua penda kuja tuone. Juu mimi nishaikuwa na girlfriend tukiwa nursery school. Hata nakumbukaga aliniachiaga pencil na rubber. Akienda aliendaga sijui ni Germany, ya alikuwa anaitwa Sarafina.
Acha nikotia pencil na raba.
Pencil na raba. Unajua sasa ukiwa nursery school hakuna kitu ungeachia mtu ya maana.
Yeah.
Ni pencil na raba na kale ka timetable tulikuwa tunakatilia pale nyuma ka kitabu na cover ya kitabu ako.
Okay.
So maybe mi nakuanga na dream, maybe one day one time atarudi.
Mtapatana na yeye.
Maybe, but
Wewe unaota. Ongoja beli ingine ifunguliwe wewe.
nasikiaga saizi ni daktari. Anyway, ni daktari huko Ulaya.
Ni daktari. Okay, sasa Kimaiyo, eh? Najua sasa uko na story mingi sana za wasichana. Kwanza hizo unataka sana, si ndio? In future unataka kufanya collab na akina nani? Because I know in 5 years time unataka kuwa pahali big. Unataka kuachieve big things. Unataka collab na akina nani ili wasikie hapa. Kama wanakuja wakuje sahi.
Mimi collabo yenye naweza taka kwanza, mimi unajua ni mtu niko kwa usanii, mimi naifanya in different way.
Okay.
Mimi naweza taka kufanya collabo na Embarambamba.
Embarambamba.
Embarambamba. Hiyo ni mugithi, tunagonga mugithi na hiyo.
Nice.
So sasa nakupea for example, kama tukikuja kwa bongo, mimi natambua Otile Brown sana.
Ehe. Eh. Mfanye na bongo. Juu umesema unaweza fanya any kind of songs.
Kwanza za kulia kama za kina Bahati. Oh, yeah. Oh my gosh.
Akina Bahati Otile.
Kina Bahati, Otile Brown. Lakini mostly Otile Brown because mimi namtambua tu sana Otile Brown, I salute
Salute.
you.
Yeah.
Na international musician.
Okay.
Huyu hata si kufanya collabo kama kumuoa Rihanna.
Ehe. Watakuwa Rihanna.
Nimejaribu kumDM, nimejaribu kumDM, nimejaribu hata nangojea aweke picha ikiwa 0 second, najaribu kutuma message aoni. Shida ni nini? Sijui ni network.
Rihanna.
Rihanna unatesa mtoto wa wenyewe.
Rihanna najua huyu celeb.
The one. Na sasa hata ona.
Unajua huyu hata si yeye ana monitor, ana monitor.
Na sikatai huyo mtu ana monitor, huyo mtu anamwangalilia hiyo account yake anafanya makosa. Juu sasa mimi aki mimi nampea this month.
Eh?
If Rihanna hatajitokeza kuniambia venye anataka, kama hatajitokeza kuniambia venye anataka, mimi nahamia kwa Nicki Minaj.
Okay.
Yes. Nani hawezi taka haya? But before tulete Nicki Minaj kuna Selena Gomez. Pia huyo namcrushia mbaya.
Watakupitia hapo.
Mbaya.
Nyinyi watu wa Kenya. Sasa Kimaiyo, enyewe wewe ni mtu fine sana kuka. Enyewe unastahili kudate. Juu unaona wasichana huko nje wako na stress.
Wako na stress.
Wewe wapatie furaha, at least uwafanyie comedy kwa nyumba. Si ndio?
Advantage unaona hata mimi mtu mwenye nitapata. Advantage kubwa ni hata waikuwa na stress kwa nyumba juu tunapigiana makelele na mchekesha.
Si ndio kila time ni kucheka kama si ndio?
Anatulia.
Kimaiyo. Sasa niambie. Ni kitu gani stupid umeifanya mpaka hapo kwenye umeifika? Kitu stupid umeifanya.
Ile kitu stupid nishaifanya tukiwa high school. Nilinyamba na sikujulikana, nikaekelea mwalimu. Na wanafunzi wakakubali. Wakasema ni yeye. Wakaanza kuita huyo mwalimu mshuto. Aki mwalimu pole. Aki, na ni mimi, woi.
Pole.
Sasa hiyo ndio inasemekana we ni sniper.
Hey, umekuja kunimalizia kwa show yangu.
We ni mtu, as a professor you must do extraordinary, not ordinary, extraordinary.
Si ndio?
Do things even zenye haziwezi exist.
So mpaka uko na masters uko degree. So nasikia wanakuwa na PhD na huko.
Masters lazima ufanye masters, ufanye degree. Na ningeendelea ni ile course nilikuwa nataka kufanya haikupatikana Kenya.
Ulikuwa unataka kufanya course gani kwanza tufike hapo?
Haikutaka Kenya. Mimi kuongea ukweli, mtazamaji wa Fagilia TV, mimi course yenye niliishi kutamani kufanya ilikuwa inaitwa Soil Smelnology.
Ulikuwa
Kwani hujaisikia hiyo course?
Ati soil?
Smelnology.
Kusmell soil.
Na nusa mchanga nasema inaweza kuwa nini?
Hiyo ni ya tobacco.
Ha, hii unanusa, hii ni mchele.
Mira.
Ah, we wakulima hii ni machungwa, msijisumbue kupanda maembe hapa. Ah, hii ni miwa. Hii hata hakuna.
Ja kuna kitu mbaya kama kupanda kitu alafu ikose kumelea hapo, si ndio?
Si ndio? So hiyo course venye nikaona kwa university zetu, haiko.
Kimaiyo, unakuanga na challenges kwa hizi Usanii yako, yani do you have challenges?
Challenges ni mingi sana.
Hebu tutajie kadhaa.
Unachekesha mtu anakataa kucheka. Na sasa hiyo ndio karia yako. Oh, unafikiria mtu anaumwa aje?
Kuna platform umeenda, unajaribu kuchekesha mtu alafu anakuangalia tu hivi kama ni picha.
Unajaribu kutoa jokes yako ile kali kabisa ina hang. So unasikianga vibaya sana juu.
So hiyo ya kukosa kuchekesha watu. Ya pili obvious ni pesa.
Ingine ni pesa.
Pesa hiyo ni lazima. So sponsors,
Watu wanafikirianga msanii. Msanii ni mtu ako na especially ushago ndio ako na hii tabia. Ako na ako kaujinga. Wewe juu unaonekana kwa TV ukienda ushago, mtu anafikiria umekuja na pesa na gunia. Sisi hata tunaenda ushago na hatutoki kwa nyumba. Sikutaka.
Ni ile tu mpaka wa mama nini, ulileta nini?
No. Mpaka unapatana mpaka dio anataka umpatie ka kitu bana.
Na nyewe umekuwa ukistruggle Kanairo.
Imagine.
This is so bad.
It is very cantankerous.
Yes, my viewers, so if you're watching this show, this is Bonga na Msanii na si Nyonga na Msanii. So usiende popote. Kwa hivyo nahitaji ama natarajia wasikia, si ndio? Kimaiyo, bado niko kwako.
Yes. Yes, sir. Oh, yes, madam. Yes.
Watakuita saa. Unaweza tuimbia maybe utupatie tu ka lyric kadogo tu ka any of your songs yenye unapenda sana, eh?
The vernacular.
Any type. Yeah. Tuko hapa kusikiza na kukuza kila msanii, si ndio?
Okay. Kuna wimbo nimetoa juzi inaitwa Gohikia Gashosho.
Goikia shosho atawa shosho na ugai. Hebu nasikuwa nimetranslate hiyo kitu. Ati?
Gohikia Gashosho. Nitaoa kanyanya. Oh, yeah. Nitaoa grandmother. Oh.
Mbona sasa usema hivyo?
Because mahali tumefika saizi ma grandmother wako. Unajua sasa kama inamaanisha akipatiwa hizi pesa za uzee, ataanza kujipanga panga sasa.
Oh, unataka
Hii wimbo namaanisha akipewa pesa za uzee ataweza kunibaia kanduthi. At least niomoka.
So unataka kumkulia pesa za uzee.
Unajua watu wa nduthi naonanga wameomoka sana.
Before tufike hapo kwanza kwa lyrics, eh? Unataka kujiona wapi in 5 years time? Like unataka nini haswa?
In 5 years. In 5 years nataka kujiona mimi ni okay, the best comedian. The best comedian, the best musician.
Internationally ama?
Nataka kuserve hizi zote. Because hizo ndizo zina maisha yenye nakaa saizi mimi nakaa juu ya entertainment. So nafurahia sana. Nikiona naenda kama 4 star, mimi naimbaga pale Rainbow every Saturday.
Anaimba pale Rainbow.
Rainbow Resorts.
Ukitaka kumuona hapo.
Kwa mugithi ya musician anaitwa Gathe Wanjeri. So pia sisi tunakuanga kwa line up. Na ukiona unapewa show kwa 4 star hotel, kumaanisha they see they are seeing something.
Yeah. You're something. Yeah.
Yeah. So 5 years nataka kujiona nikiwa international, mtu nachapa show hadi US, naenda kila mahali, natembea juu ya
Okay. May God make you reach there.
Amen, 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 amen.
May he enable that. Sasa tupatie ka lyrics ili tujienjoy pale na mtazamaji wetu.
Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kwĩrirĩria kĩndũ age, gũtirĩ mũrĩmi ũngĩtheka kĩmera gĩkĩũru. Maica-inĩ maitũ tũhoyaga gũtherema, tuona na twaga tũkoiga Ngai aroma, tuona na twaga tũkoiga Ngai aroma. Ndĩreciria niĩ hikie gacũcũ, hikie gacũcũ, njigue ũrĩa andũ mekuga. Kaheo mbeca cia ũkũrũ kangũrĩre nduthi, ndĩgakuage niĩ ngagatwara ndũnyũ. Tũmaica twagĩre na niĩ Kĩmaiyo ndonge, tũmaica twagĩre na niĩ Kĩmaiyo ndonge o biũ.
This is your latest song. Oh, song.
Yes.
Why? Watu wangu.
Yeah, it is called Celebration of Tongue.
Yeah. So pia waambie YouTube unajitaje ili wakikufikia pale wajue wanaenda wapi, si ndio?
Ya Instagram, YouTube, kila mahali zote ni Commander Kimaiyo.
Facebook, WhatsApp number, Commander,
Kimaiyo.
Professor.
Professor, for now, professor ni saizi nasoma.
Kwani ulikuwa
YouTube. Hiyo professor, no, I'm professor because how kama mimi si professor, najuaje there is something inside your body that is called spinal tachykisis.
unanijifanyia?
That is, hiyo ni mambo ya professor.
Hiyo inakuwa kwa mwili ya mtu, wewe unatudanganya.
Hiyo ni yes, because I'm professor.
Okay.
Commander Kimaiyo kila mahali, Instagram, TikTok ni Commander Kimaiyo 1, hizo vitu.
Uko pia TikTok.
Yeah.
Follow him, he'll follow back, si ndio?
Thank you very much.
Apart from that, nataka useme kitu moja ili tufunge show tukisikia wewe unasikia unasema nini, si ndio? Sema nduthi za Thika na za Zambia.
Nduthi za Thika na za Zambia.
Ah?
Aya, twende kazi. Aya.
Nduthi za Thika na za Zambia.
Nduthi za Thika na za Zambia.
I know achana na Kimaiyo, achana na.
Ah. No, I'm not.
Last trial.
Professor is not a failure.
Last trial. Last trial.
Nduthi. Aya, no. Okay. Aya.
Eh.
Aya.
Twende.
Yeah. Ah. Nduthi za Thika na za Dhambi.
Enyewe.
Za. Okay.
Acha tufunge show.
Shashinda, shashinda.
Hiyo amekataa. Nilikuwa najua tu hiyo atapata. So, it has been from me, Miss Vee. This has been Bonga na Msanii, and I've had Professor Commander Kimaiyo right here in stage, a very nice comedian, a very nice presenter bado. He's a musician, everything that you can call him. So, same place, same time. Make sure you subscribe to Fagilia TV, and you should leave a comment, and you should also share to your social media handles. Utakuwa umenifurahisha sana. Kama unanikatia, the only way is sharing this link. Kama unanikatia pia, the only way is leaving a comment down there. This same time, same place with V. Yeah.
Thank you very much. Thank you indeed. Mpaka Nyawika toa.